Naam, kwingineko kwamba kamati ya bunge la kitaifa kuhusu leba sasa inaitaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kuwekeza zaidi katika vyuo vya masomo anuwai.
Zumolo Wanja anatuarifu zaidi kutoka kaunti ya Kilifi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo kamati ya bunge la kitaifa kuhusu leba imezuru eneo hili na kusisitiza kwamba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kilifi kuhakikisha kwamba inawekeza zaidi katika taasisi za kiufundi katika nchi hii.
This is a sector which have not been appreciated enough. We really need, you cannot, I mean, you cannot give training, you cannot not wake up and give certification in the absence of funding. There has to be funding, be it at the national or at the county government, there has to be funding in place to target this sector. That will address the gaps in terms of manpower, the gaps in terms of curriculum and facilities required to take those training to the required youth. Yes, county has to invest in this. And yes, the national government, you have given us TVET, you have given us polytechnics in almost each and every constituency. But in the absence of funding, that building alone will not benefit the youth.
Ni baada ya kubainika kwamba asilimia kubwa ya taasisi za kiufundi hapa nchini zinakumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa wafanyikazi katika taasisi hizo.
Kama inaweza chukua walimu wale ambao tayari wako under board wawaajiri permanent, nafikiri hakutakuwa na hiyo shortage ya walimu, because mwalimu atakuwa hapa na maybe atamaliza hata kama ni miezi mitatu minne hajalipwa, lazima ataangalia mbinu zingine za kujipatia pesa kuliko kukaa hapa na halipwi. Wawekeze kabisa katika kuajiri walimu, ndio walimu wawe sustained mahali ambapo watakuwa wanapata kitu.
We want to break the narrative that training should be acquired for durations of 2 years, 3 years, 5 years, 20 years. We've realized through KYEOP that 6 months are very adequate to give a green person employable skills in whatever the skill area. Then they advance as they work, they advance as they work. So there is an initiative by the government to have that in place.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti. Kwako studio.